Ebana, Hamisa Mobetto anazidi kutunyoosha huko kwenye Instagram page yake baada ya kuendelea kuposti mapicha picha yanayoonyesha muonekano wake amazing na mavazi ya kupendeza kabisa. Hii ni katika harakati za kuipromoti tu Mobetto Stylish yake na vitu vingine kama hivyo, lakini anatunyoosha kweli, unajua. Lakini hii pia vile vile ni njia fulani pia kuwajibu wale waja wanaomdisi kwamba ati yeye anatumia vigodoro, kwamba huo mshepu sio wake. Kwa hiyo hivi ni kama tu anatujibu kwa vitendo, lakini vile vile kuna sababu nyingi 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 sana zinazomfanya Hamisa awe hivi na kuwa na kina mvuto fulani hivi kuliko wengine wote bana. Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nataka kukizungumzia hapa. Unajua wengine wanasema huenda hata Hamisa ni miongoni mwa wanawake ambao kweli wanastahili kuwa na Diamond Platnumz kutokana kwa sababu yani amekamilika kila idara, yani kila sehemu yuko vizuri. Sasa ni kwa nini Diamond asiwe naye? Japokuwa uzuri wa mtu haupo kwenye shape. Unajua mtu anaweza akawa na shape, anaweza akawa na nini, lakini muonekano, yani tabia zake za nanilia za ndani au muonekano wa ndani ukawa ni shida. Ndio maana wanasema sura ya tambuzi anayo, unajua uzuri wa mtu sio sura, uzuri tabia. Kwa hiyo tunaweza kusema hivyo kwamba anaweza kufaa kwa Diamond, kumbe ni muonekano tu wa nje, ila kwa ndani huko ndio maana labda hawakuweza kuwa na Diamond Platnumz. Unajua bana, mtu lazima uangalie vitu vingi mpaka kuingiza jiko ndani, ujue huyo mtu ushamchambua chambua na kumjua vizuri. Kwa hiyo huenda ndio miongoni mwa wanawake ambao Diamond anatamani arudiane nao kwa sababu ati waja wanasema amekamilika kila idara, unajua. Lakini vile vile hello shape lake, unajua kuna wengine wanananilia, wanaweza wakawa na muonekano huo, wanaweza wakawa na mshepu huo, lakini kuutumia vile wanakuwa wanashindwa. Unajua raha ya kitu basi ujue vile vile na matumizi yake, unajua. Kwa Hamisa Mobetto ndo kama hivyo mavazi yake, lakini muda mwingine akiposti anacheza cheza na vitu vingine kama hivyo, unaona kabisa kwamba anaweza kustahimili. Mwingine utakuta ana mnanilia mkubwa na mchepu mkubwa, alafu hawezi kuutendea kazi. Hata kwenye mavazi yake unaona kabisa yanaboa, mpaka mtu anasema yani ningekuwa na lile mimi ningejua namna ya kulifanyia kazi, mbona ningewanyosha watu. Unajua hata nimepitia kwenye baadhi ya comment kwenye hiyo nanilia yake, kwenye hizo posti zake alizokuwa ameziposti siku ya jana kuonyesha uo msambwanda wake, nimeona kabisa kwamba watu ile inakuwaje, yani kila mtu anakuwa anananilia. Kama Mwijaku akasema napokea mahari sasa, tukomeshe tukomeshe mama, hehe ehe, unajua eko ndo hivyo. Alafu Hamisa akamjibu akamwambia ule wako, unajua nimeona hapa na Jay Madago akasema hey, ni kama vile kazubaishwa fulani hivi, unajua. Lakini na wengine wengi wamecomment kwenye hizi picha za muonekano huu wa Hamisa Mobetto, na hii ni dhahiri kwamba haweki kigodoro, kwa sababu unajua shape ya kigodoro always huwa inaonekana, yani kwamba inaonekana hata katika mavazi yake, inaonekana hata katika kila kitu. Unajua labda yale mavazi ambayo yanakuwa makubwa makubwa yanamfanya mtu ajazie, ndo pale unaweza ukasema huyu kaeka kigodoro, lakini tight tight kama hizo zapo kigodoro kiweka kinakuwa kinaonekana kabisa jamani. Mbona mambo mengine yani yanakuwa yani unajua yaingia akilini. Unajua hata kwenye comment wengine wanasema wale tuliosema na kigodoro tutaika wapi sura zetu. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba hata watu vile vile wameamini kwamba Hamisa haweki kigodoro, ni shepu lake mwenyewe na anaweza kulitumia, kwa sababu kuna ile video clip fulani vile ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii siku za nyuma akiwa club anakata mauno nini, watu wakasema hivi uno la Hamisa hili, Hamisa tangu lini akawa na shepu kama hili, unajua. So watu wengi walianza kusema kwamba huyu kigodoro au huyu anatumia, hata kama utumii kigodoro basi unaweza ukatumia zile dawa za kuongeza shape, unajua kuna madawa dawa fulani hivi. Kwa watu wengi walikuwa wanaongelea kwamba Hamisa ni mtu ambaye yani anafanya vitu kama hivi, lakini kuna siku alituprove akasema kwamba yeye havai kigodoro, akatupia video akiwa na night dress. Unajua night dress vile kwamba ukiwa umevaa kigodoro lazima itakumbua, unajua ndo kama hapo alivyovaa hiyo tight. Kwa hiyo yani akatuhakikishia kwamba vile akatuchamba na kutunyambua kwamba yeye havai kigodoro na hatumii kigodoro, akatuma video clip yake akiwa amevaa night dress. Watu wakasema la, kumbe ni kweli hutumii kigodoro. Leo hii tena amekuja na muonekano huo. Haya watu, nahisi mshapata majibu yenu.
Mshapata majibu kwamba Hamisa hii ni shape yake kabisa. Najua watu wataanza kukompea na muonekano wake wa zamani kwamba hakuaga hivi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua watu, kuna wengine kadri wanavyozidi kukua ndivyo kuna baadhi ya vitu vinazidi kutanuka. Unajua, alafu kama vile vile ni mtu wa mazoezi, ni mtu wa nini, unafuatilia data, unafuatilia vitu fulani hivi, lazima utakuwa na mabadiliko katika mwili wako, kwa sababu unaweza ukamwona mtu alivyokuwa mdogo au alivyokuwa na makamu makamu tu fulani, alikuwa na mwili wa kawaida tu, wala yeye tena anaweza akawa ni mwembamba mpaka watasema kwamba hivi huyu sijui kama atakuja kunenepa. Lakini baada ya miaka kadhaa unaona mtu amebadilika kwamba ananenepa, unaona unasema hivi yule ndo huyu kweli, unajua. Kwa hiyo yani katika ukuaji wa mtu, watu wengine huwa wanakuwa wananenepa, unajua. Na vile ukishafikia hatua ile ya ukuaji, ndo vile wanaita nini vile, anyway wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo unakuwa yani kuna baadhi ya sehemu huwa zinatanuka, japokuwa huyu ni mkubwa, yani ni mtu mzima, kwamba sio kwamba alikuwa huko alikuwa mdogo kihivyo na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tayari ana watoto sasa hivi. Kuna wengine wakizaa ndo huwa wanatanuka vizuri, unajua. Kuna wengine wakizaa wanasinyaa, kuna wengine kwa hivyo, yani kila mtu na vile ambavyo ameumbwa, lakini asilimia kubwa ya wadada wakisha kuaga wakubwa, kadri wanavyozidi kukua ndivyo kuna baadhi ya viungo vinazidi kutanuka, wanazidi kuonekana wazuri, wanakuwa na mvuto mpaka unajiuliza hivi kweli huyu ndo huyu ndo yule kweli? Ndo kitu kilichotokea hapa hata kwa nani? Kwa huyu Hamisa Mobetto. Unajua hata Poshy ilishawahi kusemaga kwamba yeye ndo hivyo alivyozaliwa, sema kipindi kile alikuwa anaonekana na shape kutokana na kwamba alikuwa mdogo, kwamba alikuwa hajatanuka tanuka vizuri, lakini sasa hivi anakuwa ndo vile vitu vinazidi kuonekana vizuri, na ndivyo ilivyo hata kwa Hamisa Mobetto jamani. Huenda sio kwamba namtetea sana, ila huenda ikawa ndo hivyo kama hatumii madawa, kwa sababu vigodoro hapa tushathibitisha kwamba huyu hatumii kigodoro, ila kama hatumii madawa basi inaweza ikawa kweli kabisa ni real shape yake, unajua yani kwamba ni kabisa ni muonekano wake, huenda vikawa anaongeza ongeza na vijimjim, vyakula vyakula nini, ndio maana unamuona anazidi kuwa ndo hivyo bana, ndo hivyo kivutio cha taifa. Unaona kabisa mtoto katulia, Diamond Platnumz. Anyway, mimi ngoja nisiongee mengi sana. Wewe unavyomwona Hamisa Mobetto ni kweli anaweka kigodoro ama kuna vitu ambavyo anavitumia vinamfanya awe ni hivyo, au ndo hivyo ambavyo aliombwa hivyo? Sema hatukuviona hivyo vitu zamani kwa sababu alikuwa vile bado mbichi mbichi, alikuwa bado mdogo mdogo, ila sasa hivi ndo kashazaa hivyo, kuna baadhi ya vitu vinatanuka na vitu vingine kama hivyo. Wewe mwenyewe uta drop comment yako. Hata Lulu kipindi kile ulikuwa unamuona kabisa kwamba alikuwa kawaida sana, lakini sasa hivi unamuona mtu anananilia. Watu wengi sana tunaweza tukatoa mifano kwamba walikuwa hawana muonekano huo, lakini sasa hivi, lakini ndio hivyo sasa, wanaweza wengine wakawa wanatumia hivyo vitu vigodoro kweli, kuna wengine wakawa wanatumia vitu vya kuongeza tu shape na vitu vingine kama hivyo. Kwa kabisa, na hili hiki kitu unajua ni watu ni ngumu sana kukizungumzia ama kusema kweli kwamba mimi bana shape langu hili ni kwamba natumia kitu fulani. Unajua wengi sana huwa wanasema ndivyo nilivyo, ndo ni changu, ndo natural mimi, ndo niko hivi. Unajua hawatakigi kusema ukweli, lakini hapa tayari tushathibitisha kutokana na hizi picha kwamba hakuna kigodoro chochote anachotumiaga Hamisa. Huu ni muonekano wake kabisa kabisa kabisa. Kwako wewe ulivyozumu ama ukizumu hizo picha unaona kitu gani hapo? Unaona hili kigodoro au unaona kwamba Hamisa huo mshepo wote kaupata wapi na vitu vingine kama hivyo? Hem, tujadili hapa kwenye comment section, lakini nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, nenda chini ya hii video bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.